Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Tuwe wenye kushukuru wapendwa. Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Tuwe
Atakuwa anaishi, naye kila aishaye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Yohana sura 11 mstari wa 25 26. Maana mateso yetu ni nyepesi iliyo ya muda kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele na milele. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 17 hadi 18. Tuombe. Mungu aishaye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na kwako tutarudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha ya hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, na roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo tunaomba. Amen.
Tumaini letu hata ngozi yangu mimi ninasubiri rora. Imba imba shangwe, imba imba shangwe kweli, imba imba shangwe, imba imba shangwe kweli.
Kwa hiki kipindi cha kwaya, watu wa jamaa waje wachukuliwe picha.
Itete ya ya naomona kana
Wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Vianney Masa, kwa sababu nina watoto mapacha Wabembe, mnajua. Nipo hapa, mimi ninayo furaha kubwa sana, japokuwa wengine mnahuzunika. Furaha nilionayo ni kwa sababu mzee huu amepumzika salama. Wengi hamjui, ila mimi ninajua. Mzee alivyotoka katika nchi ya tatu alifikia mikononi mwangu. Mzee nilimuuguza, sisemi mwanzoni, nilimuuguza tangu alivyofika nchini Burundi. Mimi najua mateso yake, na ndiyo maana nasema amepumzika. Mzee nimempokea katika nyumba alipofikia, nikampokea vizuri, mzee akaishi vizuri, lakini hali yake haikuwa nzuri. Siku ya kwanza tunakwenda kwenye hospital nikiwa na kijana wake, mtoto wake. Lugha ilikuwa ikiwasumbua. Lakini nilivyofika pale tukafanya huduma fasta fasta, tukapokelewa, nikaonana na daktari. Daktari akatuagiza kufanya vipimo. Tukafanya vipimo. Na baada tulipopata vipimo vile, tukajua hali ya mzee ipo juu. Tulificha ugonjwa, lakini tulikuwa tunajua kwamba mzee hali yake iko vipi. Dokta akatuuliza hamjapita kwenye hospitali nyingine, tukamficha. Lakini alivyoangalia hapa kuna kitu alikuwa amebandika kwa ajili ya maumivu mengi. Lakini tukabisha ili tujue, tuhakikishe, tuangalie kama madaktari ni kitu kimoja. Daktari akaniuliza, nasikia Kirundi? Nikasema hapana, ni kidogo kidogo. Ikabidi tuongee taratibu ili mzee tumuongezee siku za kuishi, tusimkatishe tamaa ya kuishi. Tukajua mzee ana ugonjwa mgumu sana, ugonjwa mkali sana. Lakini nilizidi kumfariji mzee. Amefunga miezi miwili Burundi. Katika hiyo miezi nilikuwa nikitoka nyumbani asubuhi nampeleka hospital, wanampunguza maji tumboni, akitaka mboga ya majani nilikuwa nikishinda porini kutafuta majani ili msaidie. Alikuwa akipenda mboga za majani na samaki. Wengi hawanijui, lakini mzee alinijua sana. Siku hiyo nikishinda sijafika kwake, alikuwa akiuliza, mwanangu mmemfanya nini hadi asifike leo? Nambieni. Mzee apumzike. Niliongea naye mengi mengi sana. Unajua ukimuuguza mtu lazima uongee naye mengi. Alinambia mengi kama mwanaye. Mimi ni mwanaume, ninajua siri nyingi. Mzee amepumzika. Mzee ilitakiwa pumzike, na alifanya mengi mazuri. Mzee alivyokaribia kukata roho, nilipigiwa simu. Ilikuwa kwenye mida ya saa 5:40. Kutoka kwangu kufika kwake ilikuwa ni saa 1. Sasa nikajiuliza nitafikaje kule. Nikampigia ndugu yangu mwingine, wahi mzee wetu anataka kutuaga. Alivyofika njiani, baba kawa amekata roho. Kwa hiyo mzee, katika mengi tuliyozungumza, unajua Mungu akupokee vizuri huko mbinguni. Mzee alikuwa akipenda kuomba sana. Alikuwa anaomba kwa Kibembe, lakini Kibembe nakisikia. Mungu ukanipokee. Mungu ninaumia, roho yangu inaumia, nisaidie. Alikuwa akinambia, mwanangu, nakosa nini nikufanyie? Uku najenga. Nilikuwa natamani nikakununulia simenti kwa sababu wewe uko nami kwenye haja. Kila haja nilikuwa naye. Mnanisikia jamani? Ndugu, jamaa na marafiki hawakuwa wananijua. Absence ya Charles alikuwa ni mimi. Serikali kitaka kujua hapa kuna wageni nini, mimi ndio nilikuwa nikifika nasema huu ni baba yangu. Wengi wanajua ni baba yangu mzazi, lakini ninashukuru kwa sababu tumeachana vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema mengi, tumeshirikiana vizuri na kijana wake kama ndugu wa damu, na wengi kama wanavyojua. Kanisani tumeshirikiana vizuri, na ndio maana nimekuja na vijana wengi katika vijana ninaowaongoza kanisani ili tuje kushiriki msiba wa ndugu zetu. Kwa hiyo asanteni sana, mzidi kufarijika, mzee wetu amepumzika salama na Mungu akaipokee roho yake. Asanteni sana.
Tumtukuze Mungu. Tukiwa na shida tunahitaji kumshukuru Mungu. Tuwe na furaha tumshukuru Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Majina ya marehemu hapo Tunayasoma, naitwa Laurent Asongo Wabuulu. Hayo ndio majina yake. Alibatizwa mjini Kagunga, Burundi. Kibaya kwetu kinachotuponyoka ni kuto kujua tariki na mwezi aliobatizwa. Tunajaribu kuuliza uliza huko, lakini nao wanasema hatujue. Kiroho ni kama hayo mkiwasikia. Jamaa wamesha kuyatumka na kuyasema wazi wazi. Hayo ndio maisha yake ya kiroho. Maisha ya kimwili, wakati tulipokuwa tukianza kujenga nyumba yetu ya kituo hapo kwetu Chone, tulikuwa tumeisha tayarisha mazungumzo naye, tukamwelezea hapo tuna kazi sana ya majengo ya nyumba ya kituo. Unasemaje? Kama vile wewe mtoto wa Ubembe, kama vile wewe mtoto wa Basimukuma, na hapo tuna kazi. Akasema nitajaribu kufanya kitu kimoja kule, sijakitairisha, lakini nitafanya kitu kimoja kule kwa ajili ya ile nyumba yetu ya matibabu. Bahati mbaya magonjwa yanamshika, tukasikia Laurent amegonjwa, tukasofika sana, tukaunungunika. Haya mahitaji yetu kwa ajili ya ndugu yatakuwaje? Chochote alikuwa kisha kutuagiza kama tutafanyizia, hatujui tutakipata namna gani. Bahati mbaya mauti yanakuja. Ni kama vile Wabembe wanakata hadithi, una owatamon naona utendela inwa takula. Huzuni sana kwa sababu ya kupoteza ndugu huyo, kwa sababu alikuwa bado kututimizia kama vile tulivyoagana naye. Mungu ampumzishe mahali pazuri, amweke roho kuwa mzuri, na Bwana atusaidie katika yote kwa jina la Yesu. Amen.
Iwe Chilonge ne nili mukanyamanga bano wambaki saka Burundi kuya. Nashukuru sana hawa vijana kutoka Burundi. Unamwona huyu kijana ono kila saa ni musanga kabati no sa kango ewuli linge la no se kabati akangola njila bya ule. Bwana asifiwe. Ono mwambaka ni mwaza ali wane mwana shikini tende basi dabili muonga wani molo shikini tende vile shikeni sele chevile olo mwambaka na shikini me shikini no, ni namle pa etobene nile mo ochu sacho setilia abili mopashi bana bwana mkuu sacho seti amo chusangane deja nishile na bwana mkuu tere chanene ewe chile kabati no tushimo ashimwanjile ale no sen ni ole mzee alibili kula mboba na ukyo mtima. Mungu atakulipa. Amen. Inanju obani wewe akyo chama dawa mietuduka au ya tu farmasi la Burundi, lakini mtema wake nilimubochwa ni shikini tende vile ulo no mwambaka. Mungu atakulipa. Molola bambaka bachini suku no wetu shike nge bana barafanana na uno shiki shike shike nile abe aini mona nafasi ya sona sana ono shimubaya ne ebe ono anatenda bana bose bashimuba kimya bashimu wabo basana kuli kwine ono ani mu shimubuche wale tata Wane mane maisha. Byabunjilwe malwachi abunjana malwachi. Omyechebera mupasolo malabe. Anabwele ine wane mtona. Kini lushukuru mangala buchile ubini. Kuliko biyo chikibwa obolaya. Lambo ocho ono ni ambo mona yobe maiti. Ni lambo la kana na obe bwana mkuu. Tailo njaola eno. Mwani mu. Lakini ushimiri mulo usuku. Mwana mama. Apikela nenwe na achwa. Nisimujitahidi ni olola ni molo bwele ne namona isi alokelo tangole. Ila shuchile. Ngena tena na ne molo shikanjaka. Man. Shike. Babo bana. No etabile. Lele ni molo la man. Kina ni mo. Watele cheko nina. Mwana ma. Alukutoa mtema mane maboo. Nda yose eleshi mobomeze ilesha bwana mkuu natende ende make mango make anale wapi tabishimwezeka. Bya onda mu bya onda langa bisenge tabikionda mu.
Lola wetu mwiko.
Sikia maandiko matakatifu, maandiko matakatifu kwa watu wawili ambao tumeisha wapa. Mtu wa kwanza atasoma Zaburi na mtu wa pili atasoma Yohana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Mstari wa kwanza hadi 6 panasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. 4. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Mkubwa ya neno letu la leo, wokovu 86 katika nyimbo za wokovu. Tutaona furaha mbinguni, ni makao ya watu wa heri. Tutakuwa pamoja na Mungu na kusifu Mwokozi wetu.
Tutafurahi na
Huko juu kwake Mungu
tutafurahi na
tutaabudu siku tutakapofika.
Tena
Mara nyingi furaha kama machozi machungu,
wala kilio hazitakuwa, sikitiko na shida, tutafurahi na
nguvu ya kulitoa na wale wasikilizaji wetu wapate kutusikiliza. Tuomba ni katika jina la Yesu, amen. Tutasoma katika kitabu cha Injili, kitabu cha Ufunuo sura 14. Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hizi kama tunavyojihisi au kuishi kwa wakati huo, watu wengi wanapopata shida wanasema tujulishe watu walio Ulaya, na wale ambao hawana watu wa Ulaya wanaongeza kusema neno lingine, wanasema muko sawa ninyi walio na watu katika nchi ya Ulaya. Wanapinduana maneno. Wamoja wanasema siku hizi Wakipata shida, mmeshaambia wa Ulaya? Bado tutawaambia. Na wale wanaowasikia wanasema muko waheri ninyi walio na watu huko Ulaya. Hatutakawia, lakini utusikilize kwa machache. Nilisema kama wimbo umechukua sehemu kubwa ya mafundisho yetu, na neno ambalo tunataka kusema ni waheri. Pia wengine siku hizi wanasema kama waheri ni wale ambao wako na watoto wenye vyeo vikubwa, wenye kutumika katika serikali. Wengine wanasema waheri ni wale wenye kuzaa watoto wengi. Lakini tukiangalia sura hii ambayo tumesoma hapa, inafanya mabadiliko. Hapa tumesoma waheri ni wale wanaokufa katika Bwana. Waheri ni wale wanaokufa katika Bwana. Hata tukiwa katika imani tunalia machozi kama wenzetu wanavyolia hapa, lakini ukuje kumwambia ingawaje tuko katika imani, ninafurahi kwa sababu ndugu yako amekufa katika Bwana. Atakusikia vibaya, ataona unafanya contraire kwa sababu alikuwa ngali na haja ya kuishi naye kimwili. Bwana atuhurumie. Na kwa leo tutasikia maneno matano ambayo kwanza ni waheri wanaokufa katika Bwana, na la pili ni wasio waheri wale wanaokufa pasipo Bwana. Waliokufa katika Bwana, Biblia inasema kama wanapumzika. Tukitazama historia ya ndugu yetu Sauli, wakati Mungu alipomwambia kama ufalme wake unakaribia kufa, alifadhaika sana, alisononeka sana, na akaanza kutafuta njia ya kurudisha ufalme wake. Wakati alipoenda kwa waaguzi wafumu, pale alienda kukutana mlozi mmoja katika nchi ya Endori. Alikuwa akifufua kuongea na wafu. Na wakati alipogusa kaburi ya Samueli, Samueli alikuwa katika pumziko, lakini alitaka kumfundisha kitu kimoja. Samueli alifufuka katika pumziko yake na kuja kuanza kummakia mfalme Sauli, kwa sababu anamtingizisha katika pumziko yake. Aliamakia Sauli na baadaye tena akashuka. Hiyo inaonyesha kwamba wanaokufa katika Kristo, wanaokufa katika Mungu, wanaokufa katika Bwana wanapumzika. Lakini sisi Wabembe hatujue ile. Sisi Wabembe tunajua ufufuko, kwa sababu wakati tunaenda kuzika mtu, mara moja jioni tunaanza kuogopa, hatuwezi kutembea nje ya mgini, kwa sababu wanaogopa nini? Wanaogopa yule mtu aliyekufa. Hiyo sisi Wabembe tunajua kama tukizika mtu hafi, lakini ana uhai. Hiyo inaonyesha ya kwamba sisi tunapaswa kujua kama waheri ni wale wanaokufa katika Bwana, kwa sababu watapumzika kiisha kupata taabu zao. Huyu ndugu yetu aliyefariki hapa pale Nyarugusu alikuwa jirani yangu. Alianza taabu zake hapo. Tulimuona akitembea kwenye mti. Alikuwa anakosa kuona, alikuwa kama vile kipofu. Akaishi katika hali hiyo chini ya nyumba ambayo tulikuwa tunapewa na UNHCR.
Tulimuona ona ndugu yetu Msimukuma pale haoni na anaishi mpaka leo katika taabu, na kwa leo tunaona amekufa na magonjwa mengine pembeni ya ile upofu, lakini kwa leo hivi tunaona anapumzika, anaacha zile taabu za magonjwa iliyompata, anapumzika. Bwana atukuzwe. Biblia inatuambia heri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu wanapumzika baada ya taabu zao. Neno letu la pili linatuambia wanaokufa katika Bwana wana matumaini ya kuishi tena. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 27 na 52, hapo tunaona kazi ya Yesu ambayo ameenda kufanya huko kuzimu, wakati alikuwa muda wa siku.